Ndio.
Kwa hiyo maana yake mazingira ya kesi yamekuwa magumu sana, to be honest. Na kwa vile mazingira ya kesi yamekuwa ni magumu sana, na hawa watu wamekusudia kumfunga mwenyekiti, wakiamini wakimfunga mwenyekiti watakuwa wamemaliza kabisa upinzani na watabakiza upinzani ambao wanafikiri uta compromise. Amesema Upendo hapa na amesema bwana mmoja anaitwa Mkama. Watanzania lazima wafahamu wajibu wa kupigania haki sio kazi ya Chadema. Fatuma sio Chadema, wewe Maria sio Chadema, Mshabaha sio Chadema. Kazi ya kupigania haki ni kazi ya binadamu yoyote anayepumua.
Ndio.
Kila binadamu anatakiwa kuwa concerned na righteousness na justice. Sasa Watanzania wanafikiri wajibu ni wa Chadema, na nafikiri kosa la ubinafsi limeigharimu sana Tanzania, na wanafanya analysis, wanasema hata tukifanya hivi itakuwa hivi, tukifanya hivi itakuwa hivi, kwa sababu hawapati consequence za kufanya za kupractice injustice katika maisha ya watu, hawapati consequence kabisa wa Tanzania.
Ni kweli.
Sasa mimi nilikuwa nafikiri jambo moja la msingi sana. Na mimi ninafanya maamuzi ya aidha kuwepo Tanzania lini, na maamuzi ninaanza discussion sasa na Mungu na familia yangu. Nafikiri ninahitaji kuwepo nyumbani kuongeza kuwasaidia ndugu zangu, marafiki zangu na chama changu kufikiria na kufanya kazi kwa pamoja. Nafikiri na inahitaji kuwa ground kuliko wakati wowote, na nitakuwa tayari kuface consequence yoyote, lakini nafikiri nahitaji kumwona mwenyekiti jela, akiwa mahabusu ama akiwa mahakamani. Nafikiri nahitaji kumtia matumaini. Nafikiri nahitaji a lot of things kuhusu nyumbani na nafikiri I'm ready now. I'm ready for anything. I'm ready. Niko tayari kwa lolote kabisa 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 kabisa, niko tayari kwa lolote. Nafikiri walioko nyumbani sasa wanatakiwa, wakati tunaendelea na jambo hili, wanatakiwa kuamsha hisia za watu kuandamana kudai haki za msingi za mahakama huru ya Tanzania, na especially katika mwenendo wa kesi hii inayoendelea. Nafikiri ni wakati wa kusimama na kuhesabiwa. Katibu mkuu pamoja na wengine wote, nafikiri tutakuwa na kikao cha kamati kuu hivi karibuni. Ta leo baada ya jambo hili nimeongea na mheshimiwa makamu mwenyekiti kwa muda mrefu sana, na nafikiri tutakubaliana nini cha kufanya, lakini nafikiri kama kuna sababu ya kufa kwa ajili ya haki, hiyo sababu ni muhimu kuliko kuishi umri mkubwa alafu uje ufe na sukari ama uje ufe na typhoid. Mahakama ya Tanzania imenajisiwa sana, na kwa sababu hiyo maana yake hatuna namna nyingine ya kuweza kusurvive. Hatuna polisi huru, ofisi ya DPP sio huru, sasa mahakama sio huru. Maana yake Maria, wewe ukitaka kufungwa utatengenezewa kesi na polisi, DPP ataiendozi, mahakama watamalizia kubariki, watakupa kabisa ule mkate wa Bwana ufungwe.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hatuna choice, kama kufa tuko kwenye kitanzi. Maana yake ni kufight kutoka katika kitanzi hiki kibaya sana ambacho tumeingia. Nafikiri kuna sababu na haja ya msingi ya kumobilize umma kuingia barabarani nchi nzima kwa ajili ya maandamano ya amani. Arusha wasikie, Tanga wasikie, Mbeya wasikie, Iringa wasikie, Dar es Salaam wasikie. Na ikiwezekana kwa kuandikisha, sisi tujiandikishe majina ya watu 10,000 ambao tutasema tunakutana Dar es Salaam. Wacha watupige. Mimi I will be ready kabisa, kwa sababu Maria, mimi ni stateless. Sioni future ya nchi yangu tena, sioni future ya watoto wangu, Sioni future ya marafiki zangu, sioni future ya jamaa zangu, sioni future.
Mm.
Yaani kwamba ili mimi niwe na future ninapaswa kuwa kama Mashinji, ama mimi niwe na future napaswa kuwa kama Kafulila, niingie CCM nipewe ukuu wa wilaya. Pengine angekuwa ni kiongozi mwingine wa kawaida wa chama na sio mwenye title ya mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani, pengine tungekuwa tuna take for granted hata discussion yake. Sasa pengine Mungu ameruhusu jambo hili litokee kwa mwenyekiti Mbowe ili kuwalati kila mtu all over the country and all over the world kwamba kuna shida kubwa Tanzania. Kwa mimi niwatie moyo kwamba na niseme tu kwamba tuna kazi kubwa ya kisiasa ambayo tunataka kuifanya kupigania haki na usawa. Kuna kazi ya muhimu sana ya kuifanya kwa gharama kubwa sana, kazi muhimu sana. Maria, mimi nina taarifa za hili jambo linavyoendelea, na leo nimeendelea kupokea taarifa.
Mm.
Ni watu wanakutana kwenye kahawa, wanakutana ama Negrano Coffee ama kwenye coffee shop ama Woodbury, wanakunywa, wanadiscuss, wanaamua maamuzi yatakuwaje, bana, fanya hivi, fanya hivi.
Ndio. Mhm. Mhm.
Unamwona jaji leo amejitoa, anasema anaweza kapika jaji mwingine as soon as possible, maybe Friday.
Mm.
Maana yake huyo jaji mwingine anayekuja unaweza ukashumu atakuwa na mwelekeo gani.
Mhm.
Lakini nimwambie Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapo yeye hakuchaguliwa.
Mm.
Yeye amekaa hapo na amekiri hayo maneno wakati fulani akiwa anaongea, amekaa hapo kwa neema baada ya Rais Magufuli kufa. Ajirekebishe na asimamie haki haraka na mara moja iwezekanavyo. Asifikirie uchaguzi wa 2025 kwa kuua demokrasia na ukandamiza utawala bora kwamba utampa nafasi ya yeye kushinda urais ama kuwa rais. Anaweza asifike siku hiyo, I can guarantee you, na najua wanasikia hapo, ampelekei taarifa. Anaweza asifike hiyo siku kabisa, na hata hao wanaopanga mipango wanaweza wasifike hiyo. Kesho ni ndefu sana. Magufuli na wakina Ndugai walishaanza kupanga uchaguzi wa 2030 Magufuli awe rais.
Mm. Ndio.
Magufuli leo wanaenda kuweka maua katika kaburi lake. Nimuombe Mheshimiwa Rais Samia, kama Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia mauti ya Magufuli, watu waliomba sana, wakataka Tanzania yenye amani. Na juzi ameambiwa na Baba Askofu Shoo kule Moshi, asifanye mzaa na maisha ya watu, asifanye mzaa na watu kupata maumivu. Yeye analindwa na mie nchi kwa ufasaha. Ni bora akatawala kipindi hiki kimoja akapoteza urais kuliko akatawala miaka 20 akapoteza maisha yake ya hera. Wakati ameingia madarakani, alitoa matumaini sana, alianza kuongea vitu vya maana, vitu vya hekima, na hata mimi nikajikuta nimekuwa mshabiki wake, na kila mtu alikuwa mshabiki wake. Mama anaupiga mwingi, mama anafanya vizuri. Kauli zake kila anakokwenda zimeendelea kubadilika. Yeye sio Mungu, yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sio muumbaji wa ardhi, mbingu na hii dunia. Aache na arudi, asimame katika mstari na katika haki, arudi asimame katika ukweli, na awaangalie hawa vijana ambao wako ambitious hawa ambao wanamzunguka, watu ambao wako ambitious, wamemring fence, asijue nini kinasemwa mitaani, asijue nini kinasemwa kila mahali, asimame katika kweli. Ni bora kuwa disappointed na truth kuliko kuwa appointed na uzulma. Yani you better be disappointed with the truth kuliko uwe appointed na dhulma. Ili swala la mahakama actually hata wakati wa, I mean, ukiangalia wakati wa Magufuli na wakati huu, mahakama inaendelea kupoteza credibility. Huyu alitoa maamuzi leo, Maria, ni judge kiongozi.
Yes.
Neno kiongozi msilitoe.
Mm.
You could expect kwamba yeye mwenyewe areflect na title yake na position yake, atoe hukumu ambayo itaweka msingi mzuri katika mahakama kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa amemaliza na amejitoa. Kama ile akina nani, akina Herode na Pilato, sio bana, mimi huyu mtu amejitoa, amenawa mikono, mimi bana, huyu mtu sitaki kuendelea.
Ndio.
Anasema mimi niko busy sana. Maana yake proposed judge atakayekuja kwa ajili ya hii kesi atakuwa ni jaji ambao wao wanamtazamia ataamua katika feva yao. Mwenyekiti Mbowe hata akiishi miaka mingi, hata akiwa smart kwa kiwango gani, hata akimpendeza Mungu kwa kiwango gani, Mwenyekiti Mbowe kuna siku atafariki dunia kwa sababu ni binadamu. Mama Samia na hivyo hivyo. Kwa Mwenyekiti Mbowe kukamatwa na kuwekwa ndani hakutazuia mabadiliko tunayoyatafuta. Na niseme tu kwamba mabadiliko tunayoyatafuta ni is inevitable, hayataepukika, na chama chetu kitakutana kutengeneza mkakati wa namna gani tunakwenda mbele, kwa sababu wanaambizana kwenye korido kwamba tukimzuia Mbowe tutakuwa tumezuia opposition. Na ni viombe wa vyama vingine vyote vya siasa vyote ambavyo vinataka ushirika wa haki viwe genuine katika ushirika wa haki katika swala hili, kwa sababu nina taarifa na mimi nimepigiwa simu na wameongea na mimi kwamba imeanza mikakati kama ambavyo nimesema awali ya kutaka kuonekana na magani tunaweza tukafanya kazi mainland kama kwa ushirika kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025. Sasa tusiwauze wenzetu kwa karamu ya waini na pizza. Tusimame katika haki, tusimame katika kweli. Hawa wanafikiri kumweka Mbowe ndani itakuwa imekwisha. Wasiwasi wangu ni kwamba demokrasi inaposhindwa kuwa alternative ya utawala, civil war na riots huwa ina take charge. Serikali yenye akili timamu itaimiza utawala bora na utawala wa demokrasia kwa sababu is an peace alternative. Sasa huko kwenye wizara wamekusanya vijana ambao ni ambitious, wengine wametolewa Chadema ndio wamewekwa wizarani huko, wamekusanywa huko. Wengine wana aim kuwa marais na wanaona hapa kuwa rais hapa ni kuwa demokrasia, kwa sababu legitimacy yetu kama chama tawala haipo mahali popote Tanzania. Kwa watashauri kuwa legitimacy ya opposition. Ndio sababu unaona marais wastaafu wamekaa kimya kimya kabisa, kimya kabisa. You could expect umsikie Jakaya anaongea jambo juu ya jambo hili, kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Kimya, wanaona it's okay kwa sababu watoto wao kwenye system na wako ambition, wana ambition, wako very ambitious na utawala wa siku za usoni. Hata wale ambao wanaonekanaga na busara, vijana wao akina January akina nani, hypocrites hawa.
Ndio.